Mungu akitaka kuachilia uponyaji kwako, anatuma neno, aidha kupitia mtumishi au anatuma neno kupitia andiko unalolisoma. Unaweza ukawa unakaa unaona neno linakuja pap, maana yake hilo neno limebeba nini? Uponyaji wako. Anasema kwa ajili ya kuwaponya, maana yake linakuja kwa ajili ya kukuponya na kukutoa katika maangamizo yako. Kwa hiyo tunatolewa katika maangamizo, tunatolewa katika magonjwa tulionayo kwa njia ya nini? Ya neno. Kama tunahitaji kudumu katika uponyaji usitupoke, lazima tuendelee kudumu katika nini? Katika neno. Kwa hiyo neno likija ndani yako linaachilia uhai na afya. Kwa hiyo neno la Mungu ni uhai ndani ya mwanadamu. Kama mwanadamu anahitaji kuishi kuwa na afya aidha ya kimwili na kiroho, lazima aweze kudumu katika nini? Katika hili neno. Kwa hawezi kutunza uponyaji kwa sababu hauna neno. Ukiambiwa uombe, ukiambiwa usome neno, hausomi. Ukija hapa kusikiliza, hausikilizi, hata kuandika uandiki. Yaani kuna watu wengine hapa wanasema amaliza haraka tuanze kuombewa ili niweze kusaidia. Wewe, kuna watu wanapokea uponyaji kabla hawajaombewa. Sio tu kuomba, kuombewa. Na ndio maana hata wakati wa kuomba wao hawajishughulishi. Alafu moyoni anakuja, niguse, niguse, aje aje aje. Alafu akifanya kama akiona mtumishi anakuja kwake anajifanya anafanya macho. Ndani yako hamna nini? Msingi. Na ndio maana tunaombewa sana lakini hatuna matokeo. Tunaombewa sana lakini uponyaji unakaa na kuondoka. Usipodumu katika utakatifu, usipofahamu mamlaka ulionayo, usipolifahamu neno, tunaombewa sana kupitia maandiko. Wewe una mamlaka juu ya magonjwa, wewe una mamlaka juu ya wachawi. Sio tu wachawi, una mamlaka juu hata ya shetani. Shetani asikuchezee kwa sababu yeye yuko chini yako. Ukishatambua mamlaka, unatumia hayo mamlaka kufanya nini? Kumpinga. Alafu ukisoma katika Yakobo 4 mstari wa 7, alafu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Yaani neno lenyewe ni uponyaji. Mungu akitaka kutuma uponyaji analituma neno. Hakuna kitakacho wazuru. As long as umempokea Yesu, as long as ukapokea uponyaji, kuna kitakachorudishwa tena kikakuzuru kwa ajili ya shetani kurudisha tena nguvu zake. Na kwa sababu umepewa mamlaka ya kufanyika mwana, umepewa mamlaka ya mbinguni na duniani.